Sita kwa haraka. Ngekuwa umeshapata. Tunarudi hapa katika Isaya bado. Soma Matendo ya Mitume 13:6.
Walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chochote mpaka Pafo,
Tulipopita katika kisima chote mpaka Pafo,
wakaona mtu mmoja mchawi,
wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo,
nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Myahudi, jina lake Bar-Yesu.
Mtu huyo alikuwa pamoja na liwali
Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio.
Sergio Paulo.
Lakini kuna mtu mmoja ambaye ni Elima mchawi, alikuwa anaabudu huyo mtu. Bwana Yesu atukuzwe. Wale maagent, wale manabii wa uongo, mapasta, manabii wa uongo waliowekwa kukula sababu kuangamiza watu na kufanya watu kuwa project. Inua mikono yako, sema fire kwa wachungaji, fire wachungaji wakora, fire manabii wa uongo, fire. Kamata manabii wa uongo leo, kamata wachungaji wa uongo leo, kwa area yako wakamate, kwa anga yako wakamate, waliokuwekea roho ya uoga wakamate manabii wa uongo, wakamate madhabahu zao, wale wachungaji wa Yesu Bari, sema fire, piga, ua, vunja madhabahu yao ichomeke, miungu zao, madawa zao ichomeke katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Uchawi wao na unabii wao leo ni bure. Haleluya. Kuna hao wachungaji tena waliokuwekea uoga, kazi yao ni bure. Wakolosai 4:11. Twende. Wasomaji wa haraka haraka tafadhali. Wakolosai 4:11.
Na Yesu aitwaye Yusto.
Na Yesu aitwaye Yusto.
Hao ni watu watoao.
Kuna wale wachungaji ambaye wakiombea watu wanafunika vitambaa vya blue yellow. Wale wachungaji wanaasha pia makando. Wale wachungaji ambao ni wakora ambaye wanakula nyumba za wajane. Sema tunakamata falme zao, tunakamata anga zao, wanayevunja mioyo za watu, tunakamata kila madhabahu zao, ukora yao. Sema moto moto moto, sema moto moto moto, msako wa Roho Mtakatifu moto moto, mahali wako wakamatwe. Wachungaji wakora wanayetumia sanamu, wanayetumia unabii ya ukora, tunasambaratisha mikao zao, sambaratisha makanisa zao, sambaratisha mipango zao, sambaratisha mbingu zao, piga ua, fichua, haribu magano yao, sema fire, fire, fire katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na kutangazia leo kazi yao ni bure. Bwana Yesu atukuzwe. Tumeanza na wachungaji wachawi, tunaenda kwa waganga waliokuenda wakakufanyia vituko, wakakamata anga zako, wakakamata mbingu zako. Kitabu cha Danieli, Danieli 13, 13:5, 13:10. Yeyote ambaye amehusika kwa maisha yako, hawe mchungaji mkora aliyekuwekea roho ya uoga. Hakuna urogi katika familia ya Yakobo, hakuna kukamatwa tena. Kilichochukuliwa lazima kirejeshwe. Amen. Bwana akasema walete sanamu zao, watuambie nizafanya miujiza aina gani, na kama iwezi, Yesu ananyamazisha leo. Bwana Yesu atukuzwe. Kila mtu naende katika maono yake. Tusome.
Danieli
Hakuna wasomaji? 13 mstari wa 10.
Kuna 13.
Danieli 10:13, sorry.
Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. Basi tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Na alipokwisha kusema nami maneno hayo, nikauelekeza uso wangu chini, nikawa bubu. Na kumbe
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Danieli akawa anaomba, lakini kuna wale wakuu Wa ufalme wa Uajemi waliokamata maisha yake. Anaomba lakini afanikiwi, anaomba lakini abarikiwi, ya kwamba kuna wale kumbe wakuu wanayekaa juu ya anga. Inuka kwa miguu yako kila mmoja, inuka kwa msema kwa miguu yako. Ni mahubiri leo na maombi. Bwana Yesu atukuzwe. Danieli akasema, akaomba siku 21, lakini kuna wale wakuu wa ufalme wa Uajemi walimpinga siku 21. Nataka tu useme hivi. Bwana Yesu atukuzwe. Sema Yesu. Sema Yesu. Wewe ndio Mungu wangu. Wewe ndio Mungu mwenye vita. Unajua maisha yangu. Unajua maisha yangu. Unajua kinachokula maisha yangu. Unajua kinachonipinga. Sema Yesu, haribu kila maagano, haribu kila uchawi. Ambia Yesu, haribu anga yao, kamata wakuu wa anga wanayezuia maisha yangu, wanayezuia pesa zangu, wanayezuia maono yangu, wanayenizuia kuenda kwenye maono yangu, wanayenizuia nisipate kazi, wanayenizuia nisiendelee kimaisha, wanayenizuia katika maisha yangu. Sema Bwana Yesu, nisaidie, nisaidie kwa jina lako, pita kama moto, haribu maagano yao, haribu uhusiano wao. Kila mmoja tuende kwa maombi, maanisha, maanisha, ambia Yesu, wale wakuu wa anga wanayepinga maisha yangu, wale wakuu wa anga wanayepinga maisha yangu, na haribu maagano yao, na haribu mipango zao, haribu, haribu kila mmoja, haribu, haribu, haribu kile unachopanga kifanikiwe. Enda mbele za Yesu, ambie Bwana Yesu, wale wakuu wa mji wanayepinga biashara, walianzisha biashara wakaweka madawa, navunja vinyago zao, navunja mambo yao, navunja maneno yao. Walienda kwa hiyo kazi, wanayetumikia miungu, maana nafanyia kazi, wamekamata nyota yangu. Kila mmoja haribu, haribu. Fungua mdomo wako, acha drama wewe. Fungua mdomo wako, acha drama. Ambia na haribu, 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 haribu maagano yao, haribu uchawi wao, haribu wakuu wa anga, kamata wakuu wa anga, katakata roho zao, wale mapepo, wale majini, wale mizimu, roho ya upingamizi, haribu, haribu, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa nguvu za Yesu, haribu, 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 haribu kwa jina la Yesu, haribu, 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 haribu kila maagano yao, kila uchawi wao, kila uganga wao, haribu, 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 haribu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sema Yesu, nitie nguvu, unipiganie, ufungue anga yangu, fungua nyanga yangu ya maendeleo, niunganishe leo na roho ya maono, roho ya maono, maono yangu Yesu ukayatimize, nitoe kwenye kifungo Yesu, ukanipe ushuhuda. Sema amen. Kaa chini. Kitabu cha Wakorintho, Wakorintho wa kwanza